Hiyo sio kwa umuhimu, ile limechomekea zaidi. Hiyo ni upande wa Simba Sports Club kwamba tuanze hamasa mapema ili tuweze ku nani. Lakini cha pili kwa serikali, naomba serikali chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, bila shaka ni mpenda michezo, katika utawala wake tumeona hatua kubwa sana zimepigwa. Kwa hiyo tunaomba, tunamuomba kwa Madiba twende na ndege. Yes, inawezekana kwa sababu ile ndege kwani si kodi zetu. Kwa hiyo sisi tunamuomba kwa sababu yeye ndio kiongozi wa nchi, leadership, caretaker of common good. Yeye ndio anashikilia misimamo yote ya rasilimali. Kwa hiyo ikimpendeza atupe, atusaidie ndege, twende mashabiki, twende na kurudi. Inawezekana kwa sababu tuliambiwa kapo la mama halichachi lipo. Kwa hiyo tunamuomba kwa huruma yake, kwa hisani yake atupe ndege kwa sisi ambao kidogo ni maskini, sijui mafukara, tuweze kwenda kushangilia timu yetu. Kwa hiyo hayo ni maombi yangu mawili. Kwa hiyo ni hivyo ndugu yangu.
Mzee Saluti, kwa kumalizia, najua utakuwa na chochote kitu cha kuzungumza kwenda kwa wapinzani wako ambao siku zote wanasema nyinyi ni mwaka robo. Jana mmetinga hatua ya nusu finali, lakini wanasema kwamba huko katika kombe la shirikisho wao wamefika finali na wameonyesha kwamba na medali za kafu. Nyinyi wanasema kwamba nyinyi hata kama mkifika nusu finali si kitu. Una lipi la kuambia?
Watani zangu akiwepo mtani wangu mmoja anaitwa Last Born aka Kevo. Alienda kwenye chombo kimoja cha habari juzi katamba kwamba hawa Simba hawavuki hata kwa nini. Lakini sio washabiki tu, pia sasa hivi kuna wachambuzi nao wameingia katika mfumo wa mchambuzi anakuwa kama mshabiki, yani mchambuzi anakuwa kama shetani wa Yanga. Yes, unakuta kuna mchambuzi anaitwa nani Hans Rafael anakuambia huu ni mlima mrefu, Simba hawezi akavuka. Brother, sasa huyu mchambuzi najiuliza, huyu mchambuzi kweli huyu? Yani mpaka wakati mwingine nikawa nashangaa huyu vipi huyu? Mchambuzi wa Senene vipi? Mbona kama unatuvuruga? Haya, tumetoka huko. Kuna mchambuzi mwingine anaitwa nani? Nani Salamba. Mpaka tunajiuliza we kila siku ni Simba tu, kwamba Simba atapasuka sana na Almasi na atatolewa hapa hapa. Brother, sasa we mbona mambo wewe yaliyokukuta kwenye kampuni yako ya nani? Mbona hatuja kufuatilia? Mbona una kila siku yani why always us? Kwa nini? Haya, tunakuja kuna mchambuzi mwingine nani? Anajiita Mkaraboko, anakuambia Simba alikuwa anarukaruka tu. Leo anaamka na statement nyingine. Simba ni hatari. Sasa mimi nashangaa, yani huyu viko vipi? Mchambuzi mwingine Ambokile, chuma cha Mjerumani. Bwana yule ni chuma cha Nyamori. Maana Kigoma, mimi natokea Kigoma. Kigoma kuna kijiji chetu kimoja kinaitwa Nyamori. Ile naweza kusema yule ni Yule ni chuma cha Nyamori kwa sababu haeleweki.
Sio chuma cha Mjerumani.
Anakwambia bwana akiwa off mic mtaongea vizuri, akiwa kwenye mic anakuambia hii Simba yani ijifunze kutoka kwa watani zao. Sasa mimi nijifunze nini kwao? Nijifunze nini? Mpaka nashangaa. Yaya, unajifunza mtu aliyofeli. Mtu kaisha feli kadondoka. Sisi tunaendelea, wewe unajifunza nini? Wachambuzi kweni na staha. Unapochambua, hem jaribu kuongea kwa fact, usibwabwaji. Maana kuna wengine wanabwabwaja. Yani mambo mengine kwa kweli, ndio maana waga nakwambia nikiwa na furaha sana, nikiwa na hasira sana, najizuia nisiongee kwa sababu nitakuja kugombana na watu, nitakuja kunani kwa sababu ya mambo mbalimbali. Lakini washabiki, watani zangu, tangu mwanzo niliwaambia tulivyocheza makundi pamoja, nikasema wote tutasonga, msiwe na wasiwasi, sisi tutasonga kwenda robo finali, nyie mtasonga ugali. Kikatokea yale ambayo mliyoyaona yakatokea. Sasa sisi tumeshasonga. Lakini niwaambie wenyewe watani zangu walipeleka Ikulu kamba Simba Sports tunapeleka kombe la CAF 2024 2025. Sijui nimeeleweka au nirudie?
Hebu rudia, lakini pia hebu weka wazi kwa sababu mwanzoni mipango yenu ilikuwa kutinga tu nusu finali. Sasa hivi mnasema mnaitaka finali, lakini sio tu kufika finali, mnalitaka na kombe lenyewe.
Of course kuna mission na vision. Ukishaona ubaya ubwela mwanangu, ukishaona mission, kuna mission na vision. Ukishaona mission imekamilika, unaona vision iko pale. Yaani kuna mission na vision. Mission imekamilika, vision iko.
Unaona kombe linawezekana.
Inawezekana kwa sababu Timu yangu kwanza mimi mpaka hapa sidai. Ninachoidai ni kombe ambayo ni extra. Yani extra. Lakini sasa nataka nichukue ili kombe kwa sababu mtani wangu alileta nini? Kamba. Zile kamba ndo alipeleka Ikulu. Mimi napeleka nini? Napeleka kombe. Kwa sababu hii tarehe 20 niko Benjamin Mkapa na Babua. Nadhani unajua Benjamin Mkapa. Hii ni Simba brother, mfalme wa nyika, anaua, anaangamiza. Huu ni uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja ambao umefanya Simba yasiyowezekana yakawezekana, yasiyotarajiwa yakatarajiwa, usiyoyaamini ukayaamini, yasiyotabirika yakatabirika, yasiyofikirika yakafikirika. Benjamin Mkapa hatuwe mwache mtu salama. Alafu kule tunaenda kupaki basi, na tukimuona mpinzani amekuja na nini tunababua na kule kule. Tukibabua fainali. Fainali kama atatokea kama Constantine, kama atakuja RS Berkane sijui. Tunaanza kwake huko.
Tunakuja kumalizia hapa.
Tunakuja kumalizia. Na malizia hapa nyumbani, nadhani mnajua. La, naiona Simba hiyo inachukua kombe. Yaani tutabadilisha nani nyimbo. Tulikuwa naiona Simba hiyo robo final. Ikaja naiona Simba hiyo nusu final. Sasa hivi naiona Simba hiyo finali na kuchukua kombe. Kabisa kabisa ni kwa sababu naona kabisa nani iko wazi. Yaani 99% wengi walizani, na mimi mwenyewe mmoja wapo nilizani tunarudi Misri. Kwa sababu gani? Kipindi natoka Misri nilikata visa miezi mitatu, kwa maana kwamba nilijua tutarudi kule.
Unarudi tena
Yes, lakini pia nilikuwa nina hela za kule, wakaniambia mbona uchange? Nikamwambia a, mimi nitarudi huko, nitarudi kule kule. Bahati nzuri nimeenda leo asubuhi, kipindi leo nilikuwa natembelea kijiwe kimoja kimoja cha watani zangu waliokuwa wananichocha, wananisiga, nikawa yani na mimi nawaambia kwamba sasa mmeona mziki ule. Yes, nikaenda nimechange hiyo hela, kwa hiyo sasa hivi tunahamisha makazi sehemu nyingine. Kwa hiyo baada ya kutoka Zamalek wengi sana, sidhani kama kuna mtu hata mmoja ambaye nilifuatilia interview nyingi za watu jana hawampi mzani Stellenbosch, lakini ndio amepita na mpira, ndio maana unaambiwa kuna maajabu yake. Uliona kabisa Jwaneng Galaxy alimtoaga Simba, kuna wakati UD Songo alimtoaga Simba. Kwa hiyo waga ni mambo ya kawaida. Kwa hiyo tunarudi huko bila shaka, inshallah biidhnillah tunarudi na kombe. Kwa hiyo watani zangu, nyie mlipeleka Ikulu kamba, sio medali, mlipeleka kamba. Sisi tunarudi na kombe. Yani namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku ya Mama Samia natukaribisha mle. Jamani viongozi wangu, naomba msilikate jina langu na mimi niende nikapige picha na kombe huku nimelishika na Mheshimiwa Rais pale, ndugu yangu.
Bwana, kushukuru sana mzee wa Saluti, tumezungumza mengi sana kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi, lakini pia namna ambavyo umekizungumzia kikosi chako cha Simba. Malengo sio tu kufuzu katika hatua ya nusu fainali, umesema mpaka fainali na kubeba kombe. Sisi bwana mzee wa Saluti hatuna la ziada, tunakushukuru sana, tumezungumza mengi sana. Shukrani sana mzee wa Saluti.
Basi shukrani sana, niwatakie kila laheri, lakini nikwambie tu kwamba jana tumefurahi na baadaye Azam Football Club tutafurahi, hamna shida.